Mama, mimi naitwa Dan na unajua mama, ni vizuri mtu kujieleza.
Eh. Mm.
Mama, ile unaniona hivi kweli huku Kisii mimi ni mgeni.
Mm.
Na hii ni ugali unapika ama ni uji?
Ni uji.
Oh.
Nilikuwa nataka kupigia watoto wakunywe.
Kama lunch.
Eh, hatukukuwa na kitu. Sasa nikaona hii kaunga kalibaki kidogo, nikaona wacha nitengenezee watoto kauchi wakunywe.
Oh, hii ndio unga ilikuwa imepaki tu.
Eh, ni peke yake.
Mm.
Imeisha.
So vile nimekuambia mama, nilikuwa nimekuja huku Kisii kufanya kazi, lakini haki nateswa kusema ukweli haki.
Mm.
Huyu mtu anipei pesa, anapitia magumu mama. Unaweza kuwa hapa na shilingi 10 unisaidie tunaende nitafute tu hata kama ni ndizi kwa barabara nikule. Unaona vile nimeparara, unaona vile Mm.
Sina shilingi 10. Nataka ukae tu nitengeneze hii kauchi nikuwekee kidogo tukunywe na wewe.
Mm.
Eh, sina shilingi 10. Unatoka wapi? Wewe unatoka wapi?
Ati? Nimekwambia mimi ni Mbaluya, natoka upande wa nani? Upande wa Kakamega. Sasa huku Kisii nimekuwa hali ya kazi lakini sijafa. Yaani nimekuwa nikifanyia mtu kwa boma miezi 2 na hajanilipa pesa. Na hii uji sasa itatosha. Kwani uko na watu wangapi?
Kwa sababu nimeona hii uji ni kidogo, wacha tu nikukatie ile kandisi kwako huko, uende utengeneze.
Kuna kandizi kwa shamba.
Eh, niko na kandisi nataka niende nikukatie uchukue kwa sababu sina kitu cha nakupea.
Mm. Pesa huna kabisa.
Sina pesa kabisa. Na mzee alitoroka akaniacha mimi peke yangu.
Ati mzee?
Alitoroka akaniacha mimi peke yangu.
Mzee alikutoroka akakuacha peke yako?
Eh,
Aya. Eh, kwa nini alikutoroka?
kwa sababu ya masida akatoroka akaniambia ataenda kunitafutia, akaenda hakurudi.
Mm. Miaka ngapi imepita?
Tafutia watoto wake miaka 3.
Miaka 3 haonekani. Miaka 3.
Eh.
Mm. Sasa unaishingi tu hapa ama unaishi wapi?
Sasa
Juu naona hapa kuna nyumba tatu. Kuna hii yenye naona haina.
naishi hapa, wacha niende nichukue kiswa.
Unaishi hapa kwani?
Eh, nyumba ni ya baba mkongo alikufa kitambo, wacha nikukatie hii.
Hii ni ya baba mkwe.
Eh, alikufa kitambo na kimila yetu haiwezi kubali tuingie hapo.
Na mbona uishi hapa kwa hii? Oh, kwa hivyo unanikatia ndizi?
Eh, nakukatia hii ndizi chukue. Uende
We guys.
sasa hii ndizi kidogo nachukulia watoto unachukua uende mkule.
Mm. Wanasema baba mkwe alikufa na kimila hairuhusu wewe kuishi hapo.
Hapana, siwezi ingia hapo.
Kimila hairuhusu.
Hapana.
Oh, kimila haina hairuhusu wewe kuishi hapo. Kwa hivyo unaishinga hapa tu.
Eh, naishi hapa.
Mm.
Mzee wangu alienda kaniacha mimi peke yangu. Sasa nimeteseka kwa sababu ya masita, natafuta chakula, naenda kibarua napewa shilingi 200. Siku ingine naenda naambiwa hakuna pesa. Sasa nikakuja tunalala njaa na watoto. Tukipata kitu kidogo tunakula, tusipopata tunaingia kwa kitanda tunalala njaa. Watoto sasa wameteseka sana.
Mm.
Sasa nimeteseka, hata mimi niko na shida saa hii, nimeteseka sana, nimeteseka na watoto. Hakuna pesa ya watoto, kuna chakula yenye wanakula.
Mm.
Mm.
Sasa umesema niende na hii ndizi?
Nimesema uende na hiyo ndizi.
Haki ubarikiwe. Unaitwa nani mama?
Naitwa Nancy.
Oh, unaitwa Nancy. Acha Mungu atakusaidia usijali.
Asante. Sasa si uniambie mahali wewe ulitoka.
Si nimekwambia mimi ni Mbaluya. Natoka Kakamega na huku Kisii nilikuwa nimekuja kufanyia mtu kazi ni miezi 2 anilipi pesa. Ndio maana unaona hata mimi napitia mateso. Hata sisi tuko tu kwa hali moja na Mungu atatusaidia usijali.
Hata mimi niko na mateso mengi kwa sababu sina kitu chenye napea watoto.
Mm.
Nimekupea chenye niko nayo kidogo tu.
Na nimeshukuru sana kwa hiyo ndizi. Ubarikiwe. Mama, tutaonana, wacha mimi niende basi.
Ukuja tukunywe uji. Si ukuja tukunywe uji kwanza ndio uende.
Ah, vile umenipea iko tu sawa, wacha niende na hii.
Hapana, kuja tukunywe uji.
Hii umenipea iko sawa mama, tutaonana. Ubarikiwe sana eh.
Baba, yes.
Anyway mama, wacha nikwambie kitu. Mimi acha niweke ndizi hapa. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Na mimi nimekuja huku kwa ajili tu ya kutaka kupima. Natembea tu kwa maboma huku vijijini huku Kisii. Niona kama watu wako na roho ya utu. Tengeneza uji inaweza ungua. Tengeneza uji yake inaweza ikaungua. Ingia hapa tu utengeneze hapa nikwambie. Yes. Sasa wewe umepita mtihani wangu mama. Unanielewa?
Mm.
Kwa hivyo mama, ni mtihani tu ambao nilikuwa nimekupea nione wewe mtu akija hapa akiwa na shida unaweza ukamsaidia ama hapana. Unanielewa mama?
Mm.
Kwa hivyo ni ukweli unaniambia mzee alienda.
Alienda.
Uko na watoto wangapi?
Niko na watoto watatu.
Mm.
Mm.
Sasa wewe ndio unang'ang'ana nao tu.
Ndio mimi ndio nang'ang'ana mimi peke yangu.
Sawa sawa. Sasa hata chakula umesema kwa nyumba hakuna kabisa.
Hakuna kabisa. Hata kaunga kalikuwa kadogo ndio hata nimetengeneza chakula watoto wakule.
Hebu hesabu hii pesa uniambie pesa ni ngapi. Shika hii pesa uhesabu niambie ni ngapi. Shika. Hesabu niambie ni ngapi.
500.
Hiyo ndio hiyo nimekupea mama ndo.
Asante, asante mwanangu, asante, asante, asante. Mungu amekubariki, asante. Asante kwa sababu nimepitia mateso mengi. Mzee wangu alitoroka akaniachia watoto hapa kwa nyumba. Sasa nimeng'ang'ana na watoto mimi peke yangu. Sikupata mtu yeyote mwenye ananisaidia. Sasa Mungu amenikuletea hapa. Mbuya mono, mbuya mono, Nyasaye agoseseni. Omonene agoseseni akobeke ororo gaki akomente chinguru. Mbuya mono ase Nyasaye. Tiga Omonene agosesenie. Mbuya mono, mbuya mono, nachendekire na abana. Omosacha one acha atamete agantigera abana ase eng'encho aroche eshida yabeire enyinge. Agabwata agasoka agantebia nkorigia agochia.
Hapana, mimi ni Mluya, mimi bwana wako mimi si bwana wako si ni Mkisii.
Eh, ni Mkisii.
Hebu shika pesa ingine.
Nilidhani asante, asante.
Shika ingine ndio hiyo.
Mbuya mono, Nyasaye agoseseni. Mungu akubariki, asante.
Shika ingine ndio hiyo.
Sasa tunaenda kununua unga, Mungu akubariki.
Shika ingine ndio hiyo. Shika ingine
Mbuya mono Omonene agoseseni nabwate gose nare koa abana egepira na keki.
Shika ingine ndio hiyo mama.
Nyasaye ogondeteire. Omonene tiga agokonye. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono Nyasaye tiga agoseseni. Ata banto ba jirani mbari kong'a kende ngokenda nakore kona bang'akana.
Shika ingine ndio hiyo.
Kero bang'akanire nari ngocha nagorera abana endagera. Tiga Omonene abasesenie. Omonene tiga agosesenie ase kwarusia irani oro.
Shika ingine ndio mama.
Mungu akubariki.
Amina.
Mungu akubariki.
Shika ingine ndio hiyo.
Wacha Mungu akubariki. Naomba Mungu akubariki mahali unaenda ubarikiwe.
Shika ingine ndio hiyo. Shika ingine ndio hiyo.
Mbuya mono Mungu amenikuletea hapa.
Shika ingine ndio hiyo mama.
Mbuya mono, mbuya mono Omonene agosesenie.
Shika ingine ndio hiyo.
Omonene okondetera bakaiga tiga Nyasaye agwo abeke okoboko kwaye.
Amen.
Omonene tiga agosesenie ase kwarusia naende oiranie ororo. Mbuya mono, mbuya mono mandu atio ndogonkonya.
Mimi sielewi Kikisii.
Mungu wacha Mungu akusaidie.
Oh, amen, amen.
Bwana alinitoroka akaniachia watoto. Sasa nimeteseka na hii watoto. Nimeteseka na hii watoto siku nyingi. Natafuta watoto niwape chakula. Sikupata kitu naenda
So guys, niko Kisii and we can be a blessing to this mom, eh? So wacha niingie kwa nyumba yako nione tu ile iko. So unaona vile kanyumba nyumba vile inakaa, wameweka hapa kitambaa. Sasa mama anakaanga hapo guys. So unaona vile kanyumba kadogo, imagine hiyo kitanda imefika kwa ukuta, uone vile iko guys. Hebu ona vile nyumba iko guys.
Aliona masika mengi akatoroka akaniambia ataenda
We. Unaona vile nyumba iko guys. So kanyumba kadogo sana, hata hizi kaa kwa nyumba ya mama ya baba mkwe.
sasa hajawahi kuangalia watoto. Nimeteseka na watoto siku mingi, watoto wamenisumbua, watoto hawaendi shule, wanafika shule wanafukuzwa, sasa wanakuja kwa nyumba tunakaa na wao, hata mahali tunaishi hakuna mahali tunalala.
So guys, tunaweza wajengea nyumba vile tumekuwa tukijenga Western Kenya, tukajenga zingine tatu Bomet, Meru tumejenga. Mbona huko Kisii pia tusijenge nyumba? Namba ni 0791863382. Namba ni 0791863382.
Wacha Mungu awabariki, wacha Mungu akusaidie.
Majina ya M-Pesa ni Daniel Wanyonyi.
Mungu amenitendea wema, Mungu amenitendea wema.
Tumjengee nyumba na pia tumjengee jikoni. Unaona vile jikoni inakaa guys, unaona vile inakaa.
Wacha Mungu akusaidie, akubariki. Mahali ulitoa hivi tena urudishe hapo.
Namba ni 0791863382, 07918633 mwisho ni 82, 0791863382.
Nakuomba Mungu akusaidie, Mungu akubariki. Wacha Mungu akubariki. Nimeteseka, nimeteseka siku mingi.
Majina ya M-Pesa ni Daniel Wanyonyi.
Bwana alitoroka akaniacha, akaenda sijui mahali alienda.
Shika pesa ingine mama, shika. Aya, tengeneza uji, tengeneza uji, itaharibika.
Akaniacha. Asante, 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 asante nani la kutengeneza. Asante, wacha Mungu akubariki, wacha Mungu akusaidie. Monene tiga akoiranerie, monene tiga agoseni. Wacha Mungu akusaidie, ili Mungu akusaidie. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono.
Sawa mama, Mungu akutendee mema.
Wacha Mungu akusaidie, wacha Mungu akusaidie.
Amen. Hiyo pesa ni yako. Umehesabu ni ngapi kweli? Hata imekuchanganya.
Sijahesabu, wacha Mungu akubariki, Mungu akubariki.
So guys, tufanye hivi. Hesabu pesa basi. Mungu akubariki pia. Tumjengee nyumba pamoja na watoto. Namba ni 0791863382. 0791863382. Majina ya M-Pesa ni Daniel Wanyonyi. Kodi ya Kenya ni +254. So na amenipea kandizi. Ni mama ambaye ako na roho ya utu na roho ya huruma guys. Unaona amechukua hiyo ndizi akanipea. Ni mama ambaye ako na roho ya utu na roho ya huruma. Amechukua ndizi amenipea, amesema niende nayo. Wakati ameona uji ni kidogo, lakini bado unaona ana insist kwamba ni kunywa uji. Ni mama, tumsaidie. Just an amount guys. We are spreading love across this nation. 0791.
863382. Nataka nikuja hapa ni tutengeneze nyumba na tunitengenezee jikoni pia, and I know it will be a blessing. 0791 8633 mwisho ni 82. 0791 863382. Ni how much? Ni pesa ngapi?
2000. Wacha Mungu akubariki.
2000.
Mungu akubariki akusaidie. Amenitendea mema kwa sababu nilikuwa nimeteseka.
Ah, shika ingine. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Asante. Asante, asante, asante. Wacha Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Wacha Mungu akubariki. Asante mbiamono. Mbiamono Nyasaye agoseseni. Nyasaye agoseseni.
3000 ma'am.
Asante.
Nitarudi.
Asante Nyasaye tiga agoseseni.
Sawa. So mi naenda na ndizi yangu yenye umenibariki.
Tiga agoseseni.
Natengeneza uje watoto. Watoto wako wapi sahi?
Asante. Watoto walienda kibarua, wengine walienda kibarua, wengine wanaenda kutembea hapo nje. Asante, asante, wacha Mungu akubariki.
Amen ma'am. Nitarudi siku nyingine ma'am.
Asante.
Nimeshika hii area. Nilikuwa napita kwa barabara na nikaona tu angalau nikuje nikuenjoy hapa. Sawa?
Asante.
Barikiwe, nitarudi ma'am nikujenge nyumba. Nilikuwa na kurekodi na kupiga picha na nimeongea na marafiki zangu hapa.
Asante, asante, asante.
Sawa sawa.
Asante.
Guys, please any amount 0791863382. Mama, tutaonana.
Wacha Mungu akubariki, asante.